Siku hizi kina mama sie saa zote maharusini, kianza kama wewe ukirudi mtoto
Mke wa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mama Asha Suleiman Idi amesema hayo katika shughuli ya mahafali ya kwanza ya skuli ya Fathi International Community iliyopo Shangani, iliyoambatana na zoezi la kuwakabidhi vyeti na kuwapongeza wanafunzi waliomaliza ngazi ya maandalizi.
baba hana time, na ndio maana akiharibika mtoto tunajua tuwaje, kwa sababu sisi ndio walezi.
Mama Asha alitumia fursa hiyo kwa kuwashajihisha na kuwasisitiza wazazi kutenga muda wao kwa kuwachunguza tabia za watoto wao zitakazowasaidia kugundua mabadiliko yoyote mabaya yaliyowazunguka na kwa haraka kuyapatia ufumbuzi unaostahiki.
Hivyo nawaomba wazazi tufuatilie kwa makini nyenzo za watoto wetu. Tujitahidi tupate muda wa kuzungumza nao ili kuwaongoza na kuwaelekeza katika hali ya kirafiki. Hii itatusaidia sisi wazazi kugundua mambo mbalimbali yanayowakwaza watoto wetu. Vile vile tutagundua mapema mwenendo na tabia zao zikibadilika. Mara siku hizi kina mama sie saa zote maharusini,
Akisoma risala, mwalimu wa skuli ya Fathi International Community Sheha Ngweshani amesema skuli hiyo imepata mafanikio makubwa kutokana na watoto wanaosoma katika skuli hiyo wana uwezo mzuri wa kusoma, kuandika na kuhesabu, sambamba na kuwajenga wanafunzi katika silka na desturi za Mzanzibari.
Kwanza, skuli imefanikiwa kuwapatia wanafunzi wetu mafunzo ya awali ya kusoma, kuandika pamoja na kuhesabu. Pili, skuli yetu imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuwadhibiti wanafunzi wake, kuhakikisha kuwa wanakuja, wanavaa na kuondoka kwa misingi inayokubalika na mila na desturi yetu ya jamii ya Zanzibar. Vile vile skuli yetu imefanikiwa.
Naye naibu katibu mkuu taaluma kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Madina Mjaka Mwinyi amesema ushirikiano unahitajika baina ya wazazi, walezi na walimu katika kuhakikisha watoto wanasoma katika mazingira wezeshi, kwani kufanya hivyo ndiyo njia pekee ya kuwajenga watoto wakiwa katika hatua ya awali. Katika shughuli hiyo ya mahafali, Mama Asha aliahidi kuchangia vifaa kama vile kompyuta na printer ili kutatua miongoni mwa changamoto zinazowakabili wanafunzi wanaosoma katika skuli hiyo ya Fathi International Community. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya